Niwaombe sana waumini wenzangu na wananchi wote wa Tanga na nchi nzima, tufanye kazi ya jitihada kuokoa mazingira ya nchi yetu. Tusikate miti ovyo, tusiharibu vyanzo vya maji, tusichafue mazingira hata huku mitaani tunakoishi. Tuzingatie sana, na hii ni vita kubwa. Mnasikia kule Dar es Salaam sehemu kubwa ya lile jiji halina maji. Jana nimesimama njiani pale Mkata, wananchi wanalalamika umeme unakatika, lakini ni kwa sababu mabwawa yetu hayana maji. Kwa niwaombe sana sana Watanzania wenzangu, hili la kutunza mazingira tulione kama ni vita, na niwaombe viongozi wetu wa dini wote, madhehebu yote, kuwasisitiza waumini wao kuliona kwamba hili ni jambo muhimu na tumeagizwa kwenye maandiko matakatifu. Mungu alitupa bustani nzuri hii, tuitunze. Hilo ni la kwanza. La pili, sikukuu ya Kristo Mfalme, mfalme wa amani. Ndugu zangu Wanatanga na Watanzania wenzangu, tuitunze sana amani ya taifa letu. Na bahati mbaya hapa Tanga ni lango la watu ambao wanapitia hapa na si watu wazuri sana. Kwa hiyo niwaombe kutoa taarifa ya watu ambao hamuwajui, wanakuja majumbani kwenu, wanakaa kwenye nyumba za kulala wageni, lakini pengine hawana nia nzuri na taifa letu. Kwa hiyo tuwe macho kutunza amani ya Tanzania ambayo tunajivunia kila siku.